Ya leo somo letu linasema ubora wa fundi seremala aitwa Yesu. Ubora wa fundi seremala aitwa Yesu. Ubora wa fundi seremala aitwa Yesu. Tulipokuwa tunasikia mahubiri ya asubuhi, wakati tunapokea mahubiri ya asubuhi, tulifundishwa namna fulani hivi, tukaambiwa Yesu alitumwa kuja kwetu duniani, na alipokuja alikuja kuihubiri Injili mpaka ikafika mahali akafa msalabani kwa ajili yao. Lakini mchana wa leo tunakutana somo linaloitwa fundi seremala huyu, ubora wa fundi seremala aitwa Yesu. Yesu alipokuwa anachukua hatua kuja duniani kuwafia wanadamu, alikuja na majina yake mengi. Malaika wale walioleta habari ya ujio wa Yesu walikuja na majina mengi. Ukisoma kitabu cha Isaya unaweza kuona majina mengi ambayo yako pale. Utasikia mshauri wa nini? Wa ajabu. Utasikia Mungu mwenye nini? Mwenye nguvu. Utasikia Baba wa nini? Wa amani. Utasikia nani? Kuna majina mengi yalitajwa. Swali likaja, Yesu anauliza, hivi wengine huko wananiita mimi ni nani? Maana yake nini? Watu wengine wakasema, wengine tunasikia wanakuita Yohana Mbatizaji, wengine wanakuita wewe ni Eliya. Waliponyamaza, yalipoishia majina mawili hayo, akawauliza, ninyi je, mnaniita mimi ni nani? Mama Beti, wewe unaniita mimi ni nani? Wakanyamaza wanafunzi, maana hata wale wanafunzi na wale mitume, maana kulikuwa na wanafunzi, kulikuwa pia na mitume. Badala yake mmoja kati ya wanafunzi, mmoja kati ya mitume, sio wanafunzi, mmoja kati ya mitume ambaye alikuwa mtume mwanafunzi, anasema wewe ni Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mmoja wao. Yesu akashangaa, ina maana hata ninaowafundisha hawajui mimi ni nani. Hakuna aliyekumbuka wewe ni mshauri wa ajabu. Hakuna aliyekumbuka wewe ni baba wa miungu. Hakuna aliyekumbuka wewe ni baba wa amani. Hakuna aliyekumbuka mwana wa Mungu. Hakuna aliyekumbuka mshauri wa ajabu. Hawakukumbuka Emanueli, hawakukumbuka chochote isipokuwa wanavyodhani. Ambia jirani yako wanavyodhani. Yaani vile ambavyo ilitakiwa hawakumbuki. Ila ilivyodhaniwa kwamba ni Yohana, ilivyodhaniwa kwamba ni Eliya, ndivyo walivyodhani. Haleluya. Vile ambavyo walidhania wao ndivyo walivyotamka, sio vile ilivyoandikwa. Hakuna hata mmoja aliyepatia akasema wewe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hakuna hata aliyekumbuka. Hakuna aliyekumbuka kusema ni mshauri wa ajabu, hata mmoja. Hakuna aliyekumbuka baba wa amani, hata mmoja. Hakuna aliyekumbuka. Pamoja na swali lile hakuuliza muumini, aliuliza Yesu mwenyewe. Basi hata kusema wewe ni Yesu hawakukumbuka tena. Angalia jinsi kazi ya Mungu ilivyo ngumu.
Ni afadhali usahau simu yako mahala na jirani yako atakuletea, lakini kujisahau ni vibaya.
Amina.
Maana kujisahau kukuamsha hatumuoni, maana kwanza utakuwa umefanikiwa, wewe utakuwa umeshakuwa tajiri, hakuna mwingine atakayeweza kusaidia kwenye ile eneo. Lakini kusahau simu yako itaokota, italetwa.
Juzi hapa tulisahau simu pale stendi. Tulidondosha simu pale stendi majira saa 9 za usiku. Mwenye nayo amesafiri, amefika mbali kabisa, ndo nakumbuka simu yangu baba. Umeenda nayo, nikamwambia sina simu yako. Baba alikuwa nikamwambia sina simu yako. Nikamwambia usipige, narudi stendi. Nilipofika pale stendi nikaipiga simu ile. Nilipoipiga ile simu ile, oh, mtu aliyekuwa ameichukua ameshafika Kongowe. Ameshafika boda boda, ameshafika Kongowe. Alipoiona tu ile simu nimepiga, akasema ni mchungaji. Haleluya.
Mnasema na picha yangu kwenye simu zenu. Yule nilimsaidia alipoona bendera ya taifa akasema ni mchungaji wa Mbagala huyu, wa Kipati huyu. Alipoona picha akasema narudi, hakupokea hata simu yenyewe, akawacha pikipiki akaja mpaka pale usiku, akasema nimekuletea simu yako baba, hii hapa, pokea simu yako. Nikamshangilia Mungu wa mbinguni, ikashangaza wengi na wengi na wengi na wengi na wengi na wengi mno. Sio ulimwengu wa kurudishiwa simu kwa sasa. Lakini kwa kuwa nilisahau simu ndio maana nilirudishiwa. Ningejisahau mimi hakuna ambaye angenirudisha. Ukijisahau mwenyewe hakuna anayeweza kukurudisha. Ukiota kiburi mwenyewe hakuna atakaye kuinua katika kiburi chako. Ukiota dharau hakuna atakaye kutoa kwenye dharau yako. Maana huo ni moyo, sio simu. Nikasema msijisahau. Ulikuwa una mtoto, leo umepata mtoto. Usimdharau asiyepataka, maana unaweza kufungiwa kwa mlango pamoja. Usiendelee tena. Heshima na ambao hawajazaa, heshima na wanaojiandaa kuzaa, heshima kumi yote Bwana amekupa kwa neema. Pokea kwa neema hiyo, inaweza kuzuiwa hiyo neema usipoangalia. Usijisahau, usijisahau. Sote ni wa Mungu sisi, sote ni mali ya Mungu sisi. Nikasema leo, ninasema Yesu majina yake yakasahaulika, sana yakasahaulika majina yake, na waje wakainua jina jingine. Nikwambie ile jina hilo yo, unataka nikwambie jambo nikwambie? Unataka nikwambie jambo hata kidogo? Ungetamani nikwambie hata kidogo? Soma kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 54 mpaka wa 58 kwa sauti nzuri. Tusomee hapo.
13:54.
Sura ya 13 mstari wa 54 hadi wa 58. Karibu.
Na alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maumbo yake wote hawako hapo petu?
Maumu, yani dada zake wote hawako mahali, ukiachia hapo. Maumu zake yani unaona wa nje wanajiuliza, huyu anayeponya magonjwa huyu sio yule mwana wa seremala. Huyu tunayemwona huyu sio yule anayechonga vitanda, baba yake mchongaji wa vitanda. Huyu tunayemshuhudia huyu sio mgonga misumari yule, sio baba yake alichonga kitanda cha babu yangu, sio yule aliyechonga. Oh, ni yeye huyu ndio anaweza kuponya watu huyu, ndio anaweza kuinua viwete huyu, ndio anayesema mfalme wa amani huyu, ndio mfalme wa ajabu huyu, ndio mwokozi huyu. Wanashangaa, wamesahau jina lake. Yo, nataka nikwambie, nataka niseme, wamesahau jina lake. Yesu Kristo hakuvunjwa moyo na jina hilo. Sema hakuvunjwa moyo na jina hilo. Yesu aliposikia anaitwa fundi seremala, sikia nikwambie mtoto wa Mungu, eh? Yesu alipomwita fundi seremala, naye akakaa akalisikia lile jina la fundi seremala. Alipolisikia Bwana mtoto wa fundi seremala, akaamua kufanya, akaibeba nyundo yake ya wokovu. Amen. Yesu fundi seremala, anamwita fundi seremala aliye bora kuliko mafundi seremala wote ni Yesu Kristo. Humo ndani kuna watu walikuwa wanaitwa mabanzi wasiovaa halisi. Kumbuka watu mnajua kuchana mbao, watu wa Iringa mnajua mbao, watu wa Bunyaruguru mnajua mbao. Mbao unapochana, mtu anapochanwa hivi, mtu anapouchana kuna lile la pembeni inaitwa nini? Banzi, ambalo halifai kujengea, ambalo halifai kuitwa mbao. Amen. Ukienda Iringa unakata mbao la pembeni huwa haliuzwi, inatupwa tu pembeni kwa sababu ya uhaba wa kuni, siku hizi wanayachukua, lakini halina thamani, wala huwezi kupeleka gari yako kubeba yale mabanzi. Haleluya! Yesu akaangalia lile banzi ambalo ni wewe. Yesu kwa kuwa ni fundi seremala akasema, mimi jina lenu nalikubali, na achana na jina la mfalme wa ajabu, na achana na jina la baba wa amani, na achana na jina la Bwana wa Mungu, na nibeba jina la fundi seremala, maana yuko Diana ni banzi, maana yuko fulani ni banzi. Nataka mimi nimsonge vizuri, nataka nipige
Angalia ubao ulio mzuri, hata banzi kwa gari inafaa. Akasema wacheni watu waje kwangu, wenye vilema waje, wazinzi waje, waasherati waje, wauaji waje, wachawi waje. Wewe unapobagua, yeye anaita wote waje. Wewe unapolalamika mwenye dhambi, Yesu anasema dhambi yake. Wewe unapompenda jirani yako, Yesu anasema aje. Maana ni fundi seremala aliye bora kuliko mafundi wote duniani.
Fundi seremala. Fundi seremala. Wakati natafakari habari hizi, nikawa najiuliza, wangapi waliwahi kwenda kushuhudia jeneza linatengenezwa? Wangapi? Mlishawahi kushuhudia eh? Unaona mbao ambazo zinachukuliwa kuungwaungwa kwenye kwa jeneza. Mama yako alichongwa, alipelekwa kwenye banzi. Baba yako alizikwa kwenye banzi. Ubao wa kawaida akizikiwa mama yako, wewe una uhazi ya kuzikia ubao wa uzuri. Banzi. Watu walichonga lile banzi, banzi mpaka linakuwa jeneza. Huku linapakwa rangi, linajazwa maudongo dongo fulani. Unaona jeneza la maana, kumbe ni nini? Mabanzi. Ninasema thamani ya Yesu.
Yesu akaona wakimwita kwamba ni fundi seremala, watamshusha hadhi sana. Amen. Watu walipoona kama tukimwita mtoto fundi seremala, hadhi yake itakuwa imeshuka. Mwambie jirani yako kwamba Yesu ashuke thamani kwa sababu ya jina hilo. Mwambie Yesu ashuke thamani kwa jina hilo. Tena ndio thamani yake ilipanda. Maana alipoona ameitwa fundi seremala, akasema naingia mtaani ambako hata mabanzi hakuna, kuna visiki naenda kuchonga, kuna vikuni naenda kuchonga. Yawezekana familia yako ni visiki, lakini Yesu yuko tayari kuchonga familia yako. Yawezekana familia yako ni kakuni, yuko tayari kutengeneza ule ubao. Yawezekana mama yako amejikunja na anagongelea na nyoka, na aliwagongelea wenye vidongo wakanyoka, aliwagongelea kutoka damu ya 12 wakasimama tena, aliwagongelea waliokuwa viwete wakaanza kutembea. Hakikisha Yesu aondoki maishani mwako. Hakikisha Yesu anakuwa fundi seremala kwenye mambo yako. Ukimkubali Yesu anatengeneza maisha yako. Ukimkubali Yesu anakukataa, yeye anakukubali. Wanapokutenga yeye anakuambia njoo. Wanapokukataa anasema mimi nakukumbatia. Wanapokusukuma nje anakukumbatia. Maana yeye ni fundi seremala hodari, asiyeacha kitu. Nyundo yake ikipita mahala hakuna kinachosalia. Akigongelea kitanda hakiachii, akigongelea lile jeneza haliwezi kufunguka, akigongelea kiti kitakuwa salama. Wewe ni kitu cha Yesu. Wewe ni kabati ya Yesu, inatunza maagano ya Mungu. Wewe ni kabati la Yesu, inatunza maagano ya Mungu. Maana